Hamjambo wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa redio yetu ya LTV Mantapala. Kama mnavyoona hali yenyewe hapa, tuko kwenye vikundi vingi ambavyo vinajiandaa kwa ajili ya maandalizi ya maziko ya siku ya leo. Huyu mwanadada ambaye ametuacha hapa ni mke wa msanii maarufu hapa kwetu jijini Mantapala, ni mke wa msanii anajulikana kwa jina la Etienne. Na hivyo hivyo, ubovu wa bahati au bahati mbaya, msanii mwenyewe hakubahatika kukutaniwa kwenye siku ya msiba wa mke wake kutokana na yupo gerezani, na kilichompelekea yeye kuwa gerezani mpaka sasa ni kutokana na mambo ya kikazi. Na vile vile tunaona ya kuwa watu wengi sana, kama jinsi mnavyoona hapo kwenye TV, wanalia kwa sababu ni mwanadada ambaye alikuwa muungwana na mkarimu, lakini Mungu kampenda zaidi ya sisi tulivyompenda, kwa hiyo akamchukua. Na vile vile, kama mnavyoona watu wana ishara za kunungunika na kusononeka.
Polepole sasa, si ni hapa tunapita hivi, wafungule je? Hakuna fungula mpaka watu warudie nyuma.
Mwache mama pale aingie kule nyuma. Haya, mshaona tena, mshaona.
Toka hapo papa. Toka hapo tumuone.
Basi
Baba. Wewe na wewe. Toka hapo tumuone.
Yeah. The king, the king, I said the king boy. Yeah. Wakimbizi tumekosa amani, hivi sisi kwetu tumlilie nani? Wana wa shule wanavyolia, wana hata yule wa kuwatetea. Twatuliza Kongo bado tujatoka, maana vita huku pia twavikuta. Tena vita vya maneno ya kutisha, vita vya walimu na wanafunzi. Twalilia kwenu UN tusaidie, maana nasi twahitaji elimu bora. Sisi toto.